Mnasema tufanyaje? Ndio unaona sawa. Kwani mnataka arudi wapi?
Nataka
Kidogo sana.
kidogo sana sema.
Tena.
Kwa hiyo tuko tayari sasa. Magereza tuna tatizo la umeme na umeme tena, sio? Asante. Ndugu wanahabari, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na nafasi ya kukutana tena katika mwaka mpya mwingine. Awali ya yote, kwa niaba ya Baraza Kivuli la Mawaziri, niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Ndugu zangu, tumekutana leo kutoa tathmini yetu ya hali ya nchi yetu kwa mwaka 2024 na kutoa mwelekeo wa Baraza Kivuli la ACT-Wazalendo kwa mwaka 2025. Ni jukumu letu Baraza Kivuli tangu chombo hiki kilipoanzishwa mwaka 2022 kilipewa wajibu wa kuisimamia serikali kwa kumulika, kufuatilia, kukosoa na kuzalisha mapendekezo ya kimtazamo, fikra na kisera juu ya maamuzi na utendaji wa serikali na vyombo vyake vyote. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi. Hotuba hii itagusa masuala nyeti yaliyogusa maisha ya wananchi wetu, hatua tulizochukua kukabiliana na changamoto hizo, madhila na kero hizo, na kueleza kwa kina mwelekeo wa jumla wa Baraza Kivuli la ACT-Wazalendo kwa mwaka 2025. Eneo la kwanza tutakaloliangazia ni hali ya kijamii, ambapo tutaangalia matatizo yaliyoumiza zaidi wananchi katika mwaka 2024. Mwaka 2024 ulikuwa mwaka uliowapitisha wananchi kwenye mateso makubwa katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Eneo la kwanza ni uporaji wa ardhi maeneo mbalimbali hapa nchini. Mwaka 2024 haujatoa nafuu kwa wananchi vijijini, hasa kwenye suala la matishio ya kupoteza ardhi zao, kuondolewa au kuporwa mali zao. Tangu kuingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan, kumeibuka kwa kasi kubwa au kasi ya ajabu ya wimbi la uporaji wa ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Wimbi hili limeenda sambamba na ukatili uliopindukia wa kupora au kuharibu mali, mauaji ya raia, matumizi ya nguvu kuhamisha wananchi katika maeneo yao na kusogeza mipaka ya hifadhi kwenye mipaka ya vijiji. Tulieleza eneo hili la hifadhi kumekuwa na shida kubwa sana kwenye maeneo mbalimbali ambapo tuna zaidi ya vijiji 900 vilivyo kando kando ya hifadhi katika nchi yetu ambavyo vina migogoro kati ya wananchi na serikali. Kuna wimbi la migogoro ya ardhi inayosababishwa na serikali yenyewe kwa kuchukua ardhi za wananchi. Serikali imekuwa ikiwaondoa wananchi kwenye ardhi zao kwa ajili ya uhifadhi, ujenzi wa miundombinu au kuwapa ardhi wawekezaji. Kundi hili ndilo limezaa migogoro ya wananchi dhidi ya mamlaka za hifadhi katika maeneo kama vile Ngorongoro, wote tunafahamu kisekeseke la Ngorongoro lilivyokuwa, Isawima wilaya ya Kaliua ambapo kuna mauaji kule yalifanyika makubwa kabisa na yalisimamiwa na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya ambaye sasa ndio mkuu wa mkoa. Lakini hifadhi ya Mwalimu Nyerere Selous, Mbarali ambako tunajua Mbarali hekta zaidi ya 100,000 ambazo wakulima walikuwa wanalima mpunga ziliporwa na serikali na wananchi wameondolewa kwenye maeneo yao wakishindwa kulima. Eneo la hifadhi limeongezwa, kumekuwa na mpaka mpya unaochukua mashamba ya wananchi bila kujali kwamba hiyo imekuwa ndio chanzo cha uchumi wa wananchi na kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini Kasulu kwenye pori la Kagera Mkanda na maeneo mbalimbali. Kuna wimbi la migogoro ya wananchi na wawekezaji. Mifano ya migogoro kati ya wananchi dhidi ya wawekezaji ipo mingi na imezagaa kote nchini. Wilayani Tanganyika, eneo la Luhafwe, wananchi wanaondolewa katika ardhi yao bila ushirikishwaji. Vile vile huko Kilosa, na Geita pamoja na maeneo mengine hapa nchini. Kuna wimbi la migogoro ya wananchi wenyewe kwa wenyewe kati ya wakulima na wafugaji. Mwaka 2024 uligubikwa na uporaji mkubwa wa ardhi na kukithiri kwa migogoro kiasi cha kutishia usalama na amani ya wananchi. Chama cha ACT Wazalendo tumekuwa mstari wa mbele kuitaka serikali kushughulikia tatizo hili ili kulinda haki za wazalishaji wadogo katika kumiliki na kutumia ardhi kwa usawa, kuzuia uporaji wa ardhi na kuimarisha mifumo ya usimamizi ili wananchi wawe na sauti katika kupanga matumizi ya ardhi. Na hili tuliliwekea msisitizo kwamba serikali ndio iko nyuma ya mauaji yanayoendelea kati ya wakulima na wafugaji. So kwenye maeneo mengi ambapo wakulima wafugaji wamepelekwa, yapo maeneo ambayo yangeweza kutumika kwa ajili ya shughuli za ufugaji, lakini serikali kwa kukwepa kuwajibika imeshindwa kwenda kuweka miundombinu katika maeneo mapya kwa ajili ya shughuli za ufugaji, kuwawezesha wafugaji kuendesha shughuli zao. Matokeo yake wamewapeleka wafugaji kwenye eneo ambao wanakwenda kuchanganyika na wakulima, na mwisho wa siku wakulima na wafugaji wanauana wao wao kwa wao. Na ikumbuke kwamba katika nchi yetu watu masikini zaidi hapa nchini ni wakulima na wafugaji. Jamii ya wafugaji ni jamii maskini, ule ukanda wote ambao ni wafugaji ni poverty belt. Jamii ya wakulima ni wa maskini wakubwa. Leo hii wanauana wao kwa wao kwa sababu ya kuwa na serikali ambayo imeshindwa kusimamia matumizi bora ya ardhi na kuweka miundombinu itakayowezesha shughuli hizi mbili ambazo zinategemewa sana na raia wa nchi hii kufanyika bila ya kuwa na mizozo baina yao. Lakini eneo la pili ni kushindwa kukabiliana na maafa ya majanga. Mwaka 2024 nchi yetu ilikumbwa na maafa yaliyosababishwa na mvua za El Nino. Na itakumbuka kwamba mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini mwishoni, hasa mwezi Septemba mwaka 2023, ilitoa tahadhari juu ya uwepo wa mvua za El Nino na kuitaka serikali ichukue hatua za tahadhari, lakini bahati mbaya serikali haikuchukua hatua yoyote na badala yake ilionekana kufanya uzembe kabisa, reckless. Kwa mfano yale yaliyotokea Rufiji, sote tunafahamu kwamba serikali ilifunga uingizaji wa maji wa bwawa la Mtera kule Iringa ili maji haya yote yatiririke kwenda bwawa la Rufiji ili wawezeshe kuanza kuzalisha umeme wa kutosha, bila kujua kwamba mwaka huo kuna tahadhari ya mvua kuwa nyingi. Matokeo yake bwawa likajaa kupita kiasi, wakalazimika kufungulia maji haraka kwa sababu uwezo wao wa kuzalisha umeme ulikuwa ni kwenye turbines mbili tu, kwenye maeneo mawili tu kati ya maeneo 9 yanayoweza kuzalisha umeme. Kwa hiyo wakalazimika kuyaachia maji, yakasababisha madhara makubwa sana Rufiji na maeneo mengine ambayo yalikumbwa na mafuriko, lakini serikali haikuwa imejiandaa kuchukua hatua za tahadhari. Matokeo yake mvua zilileta madhara makubwa kwa wananchi na miundombinu kutokana na mafuriko, maporomoko ya udongo na maafa mengine. Takwimu kutoka mamlaka ya hali ya hewa zinaonyesha kwamba mvua za El Nino zilisababisha mafuriko katika mikoa ya Manyara, maeneo ya Hanang, Arusha, Morogoro, Lindi, Pwani na Iringa, ambapo zaidi ya familia 100,000 zilihitaji msaada wa haraka. Miundombinu ya barabara, shule na vituo vya afya iliharibika na baadhi ya maeneo yalianza kukosa huduma muhimu. Mafuriko na maporomoko ya ardhi pia yalisababisha vifo vya wananchi na uharibifu mkubwa wa mali. Hadi sasa yapo maeneo hayajafanyiwa ukarabati na tunaingia kipindi cha mvua tunaingia kipindi kingine cha mvua. Kwa mfano barabara ya Dar es Salaam kwenda Lindi, hiyo ni barabara imeharibika kabisa. Kutoka ukianza tu ile Mbagala mpaka unafika Lindi, ni barabara ina mashimo matupu. Lakini mtakumbuka kwamba madaraja kadhaa yaliharibika kiasi cha serikali kutoa suluhisho la watu kurejea kwenda mikoa ya kusini kupitia mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya kupita barabara ya Iringa, Ruvuma na kwenda kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara. Barabara hiyo bado ni mbovu na sehemu kubwa ya madaraja ambayo yaliharibiwa hayajaanza kufanyiwa ukarabati, na yale ambayo yameanza hivi sasa wakati tunaingia kwenye mfumo au msimu mwingine wa mvua, huku tukitegemea pia kupata mvua za kutosha. Hadi sasa. Lakini pia barabara ya Nangurukuru Liwale, hii ni barabara inayounganisha kutoka Nangurukuru kwenda Liwale na wilaya za Nachingwea, na yenyewe iliharibiwa vibaya, haipitiki na bado hakuna hatua za madhubuti zilizochukuliwa. Ujenzi haujakamilika na maeneo mengine hakujaanza kabisa ujenzi. Ni wazi kuwa wananchi wataendelea kuteseka kwa kukosa huduma na miundombinu na makazi. ACT Wazalendo ilifanya jitihada za mara kwa mara kuitaka serikali ichukue hatua za tahadhari, hatua za kibajeti, kuimarisha uwezo wa vitengo vya majanga na maafa na hatua zingine za ukarabati na matengenezo kwa haraka. Lakini serikali ilikaidi na kuwafanya wananchi kuteseka zaidi mwaka mzima.
Gharama kubwa za matibabu. Mwaka 2024 tumeendelea kuona huduma za afya nchini zimekuwa kero kubwa kwa wananchi wengi, huku gharama za matibabu zikipaa, miundombinu duni ikizidi kuwa changamoto, watu wengi wanapoteza maisha kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu na familia nyingi zinabaki kwenye mateso ya kiuchumi. Na hili ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu, ambapo tunaweza kusema kuwa karibu kila siku zaidi ya Watanzania 10,000 wanarudi kutoka vituo vya afya vya serikali kwa kushindwa kupata vipimo au matibabu kwa sababu hawana fedha za kugharamia huduma. Lakini wesi ni kwamba watu wanakufa kwenye vituo. Na iko mifano tangu tukio la tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020 la tarehe 14 mwezi wa 11 2023 ambapo mama au binti anaitwa Mariam Zahoro mwenye umri wa miaka 30 kule kwenye kijiji cha Mumbwi Handeni alifariki hospitali kwa kosa 150,000 wakati wa kujifungua. Na mnakumbuka waziri wa afya wakati ule Ummy Mwalimu akaunda tume, lakini tume hiyo haijatoa majibu mpaka leo, mpaka vifo vingine vya namna hii vinatokea. Ukija kwenye tukio la pili, kuna binti mama mwingine mjamzito naye amefariki hospitali kwa kukosa fedha. Binti ya mama anaitwa Zaituni Mayuga wa kijiji cha Kidodi Kilosa Morogoro, ambapo tarehe 12 mwezi wa 9 2024 yeye alikwenda hospitali kituo cha afya, akatakiwa apelekwe kwenye hospitali ya rufaa. Akaambiwa mumewe atafute fedha shilingi 180,000 ili atie mafuta, akakosa kwa muda mrefu mpaka yule mama akafariki pale hospitali kwa sababu hamna fedha za kumtoa mgonjwa kwenye kituo cha afya na gari ipo kumpeleka kwenye ili akapate huduma zaidi. Lakini tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024 mama mwingine Babati Juliana Obedi, yeye aliumwa na nyoka, kaumwa na nyoka akapelekwa hospitali, anataka kupata huduma, anaambiwa alipe 150,000. Mumewe anasema nimekuja haraka na 130,000, wakamwambia upate huduma mpaka utimize 150,000. Matokeo yake yule mama amekaa zaidi ya masaa 5 hajapata huduma mpaka anafariki. Na hii ndio hali au maisha ya Watanzania kwenye maeneo mengi. Lakini jambo la kusikitisha kuona hospitali za umma zikizuia miili ya marehemu kwa sababu ya madeni, jambo linalodhihirisha ukosefu wa utu na uzembe wa viongozi waliokabidhiwa kusimamia rasilimali za umma. Serikali iliahidi bima ya afya kwa wote kama suluhisho, lakini imekuwa kinyume. Badala ya kufanikisha usawa, mfumo huu umejikita katika matabaka. Wenye uwezo wa kifedha watapata huduma bora zaidi na wasiokuwa na uwezo hawatopata huduma. Bima ya afya kwa wote imegeuka kama vifurushi vya Yasi. Yaani kila mtu atahudumiwa kwa mujibu wa hela aliyokuwa nayo na sio kwa mujibu wa tatizo alilokuwa nalo. Na tunajua kwamba tuna Watanzania wengi sana ambao ni maskini, wa kutupwa na hawamudu gharama za matibabu. Tulishauri ACT Wazalendo namna bora ya kuwafanya Watanzania wote wawepo kwenye mfuko wa bima ya afya ni kwa kuwaingiza Watanzania wote kwenye hifadhi ya jamii na serikali kukubali kuwajibika, ili tuwe na fao la bima ya afya na kila Mtanzania aweze kunufaika na kutibiwa kwa mujibu wa tatizo alilokuwa nalo na sio kwa mujibu wa fedha alizokuwa nazo. Unapokuwa na mfumo wa bima ambao mtu atatibiwa kwa mujibu wa fedha aliyokuwa nayo, bima inakuwa haijamsaidia kwa sehemu kubwa huyo Mtanzania ambaye msingi wa bima ni kuja kumuondolea gharama kubwa za matibabu katika kipindi ambacho hawezi kumudu kujitafutia chochote katika maisha yake. Serikali ya CCM inaonekana kushindwa kufanikisha wajibu wake wa msingi. Badala ya kutengeneza mfumo unaojali watu wote, inaweka vifurushi ambavyo ni mzigo zaidi kwa walio maskini. Uzinduzi wa sera za kibaguzi kwa maana ya vifurushi kwenye bima ya afya ya NHIF ni mwendelezo wa ukandamizaji, na kila Mtanzania anapaswa kupinga vikali juhudi za serikali kugeuza huduma ya afya kuwa chanzo cha faida badala ya kuwa ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Sote tunapaswa kusimama kidete na kusema hatukubaliani, huduma za afya hazipaswi kuwa ni bidhaa bali haki inayopatikana kwa kila mtu bila kujali hali yake ya kifedha. Serikali lazima iwajibike kwa kutumia kodi za wananchi kuboresha huduma hizi badala ya kuendeleza mfumo unaowapendelea wachache na kuwaangamiza wengi. ACT Wazalendo kwa miaka mitatu sasa, Baraza Kivuli tumekuwa tukisisitiza utaratibu mpya wa kuwaingiza Watanzania wote kwenye hifadhi ya jamii na kuwa na fao la bima ya afya. Lakini eneo la tatu ni kukosekana kwa nishati ya umeme ya uhakika. Mwaka 2024 tumeona tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa likiendelea, na Kwa sehemu kubwa, pamoja na kuanza kuzalisha umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, Watanzania wameendelea kusikia sababu nyingine ya kukatika umeme nchini. Tangu wakati huko nyuma tukiambiwa kwamba tuna uhaba wa umeme hasa katika miezi ambapo mabwawa yetu hayawezi kuzalisha umeme wa kutosha. Sasa tunaambiwa tuna tatizo la miundombinu. Kwa hiyo suala la kukatika umeme limebaki kuwa ni la kudumu, sababu ndio zinabadilika. Hii ikiashiria kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kwa kweli kuondosha tatizo la umeme hapa nchini, na ni aibu kwa taifa lenye miradi mikubwa ya nishati kushindwa kutoa huduma za msingi za umeme kwa wananchi wake. Tumekuwa tukieleza mara kadhaa kwamba ukichunguza bajeti za Wizara ya Nishati unagundua kwamba miradi mingi inayoanzishwa kwenye Wizara ya Nishati inakosa kuwekewa vipaumbele kwa mujibu wa mahitaji. Matokeo yake tuna fedha nyingi zinazopelekwa kwenye sekta ya nishati ambazo zinagawanywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Tulikuwa tunafanya uchambuzi mpaka kufikia mwaka 2024, katika kipindi cha miaka 10 serikali ilitenga kutumia karibu trilioni 17 kwenye miradi ya umeme. Lakini unakuta zaidi ya 80% ya hiyo miradi fedha zinatengwa haikamiliki. Na miradi ya miundombinu ya umeme wakati huo tulikuwa tunaonesha imetekelezwa kwa chini ya 40%. Na leo serikali inakuja kukiri kwamba kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Nyerere hakujaondosha tatizo la umeme. Kuna maeneo hapa nchini ukienda ili kuyajua kwamba umefika, unaona tu umeme ukatika. Mfano ukifika eneo la Masasi kule Mtwara, fika Masasi huwezi kukaa masaa 5 hapajakatika umeme. Na hiyo ndio hali iliyopo kwenye maeneo mengi ya miji. Eneo la pili ni hali za kiuchumi. Hali ya uchumi bado haijatengamaa. Uchumi wa taifa letu umekumbwa na changamoto nyingi mwaka 2024. Deni la serikali limekuwa likiendelea kukua kwa kiasi kikubwa hadi kufikia Oktoba 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 93.7, sawa na ongezeko la 16% kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa miaka minne ya Rais Samia, deni la serikali limeongezeka kwa shilingi trilioni 29. Hii ni wastani wa kila mwaka anaongeza deni la shilingi trilioni 7. Rais Samia ametia fora kwenye historia ya marais nchini kwa kukopa sana. Hii imeathiri uwezo wa serikali kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Tuliona mwaka 2024 mwezi Julai, serikali itangaza kuajiri walimu wapya 8,000 licha ya kuwa ni tone dogo, lakini haikufanya hivyo. Ilitangaza ikawaambia watu waombe majina, watu wakaomba zaidi ya vijana zaidi ya 100,000, lakini mwisho wa siku na wakaambiwa wataenda kufanya interview na wakapangiwa maeneo ya kwenda kufanya usaili, lakini mwisho wa siku hawakwenda kwenye usaili na hakuna ajira zilizotoka mwezi Julai mwaka 2024. Ndio maana tunasema au tunaona tuna tatizo kubwa la uhaba wa walimu nchini kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI. Na hapa naomba nirejee vizuri kwa sababu hivi karibuni tumeanza kusikia mawaziri wakipotosha umma. Kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI, hadi Februari 2023 kulikuwa na upungufu mkubwa wa walimu katika shule za msingi na sekondari nchini, ambapo kulikuwa na upungufu wa walimu 279,202. Ndio maana tumeshangaa juzi kusikia Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu, akisema kwamba nchi inazalisha walimu wengi kuliko mahitaji. Wakati sisi tunajua kuwa leo huko mtaani tuna walimu zaidi ya 150,000 ambao hawajaajiriwa. Hata kama serikali itawaajiri wote leo, lakini ukweli ni kwamba bado kutakuwa na uhaba wa walimu. Tofauti kabisa na kile ambacho serikali inajaribu kujificha au kuficha kichwa kama vile mbuni wakijaribu kupotosha takwimu. Kwa upande wa sekta ya afya, hali iko hivyo hivyo kwenye ajira. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya mwaka 2021-2022, tuna upungufu mkubwa wa madaktari na wauguzi wapatao 121,000. Nako serikali pia haina uwezo wa kuajiri. Bajeti iliyopita walipitisha kwamba wataajiri wahudumu wa afya 13,000. Hii inaonyesha kuwa kila Mtanzania sasa analipa gharama za madeni haya kupitia kodi za juu au ukosefu wa huduma bora. Katika miaka mitatu ya baraza tumekuwa tukionyesha njia madhubuti za kupunguza deni la serikali linalotokana na mikopo umiza kwa taifa letu, kwa kutoa njia za kuongeza thamani ya shilingi yetu, kuziba mianya ya ubadhirifu wa fedha za umma na kutumia vizuri rasilimali zetu kuongeza mapato ya ndani na kuzuia upotevu wa fedha kwa njia haramu kutokana na kwa kampuni za kimataifa. Aidha, ACT Wazalendo kwa mwaka mzima wa 2024 tumekuwa tukisisitiza umuhimu wa serikali kuongeza bajeti kwa ajili ya kutoa ajira za kutosha za walimu, madaktari na wauguzi ili kufanikisha Huduma bora kwa wananchi. Serikali bado inavuta miguu kwenye hili. Lakini eneo jingine ni ubadhirifu wa fedha za umma. Tumeshuhudia watu wachache wakiendelea kunufaika na fedha za umma bila kuchukuliwa hatua. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022-2023 imebaini ubadhirifu wa shilingi trilioni 3.2. Fedha hizi zingetumika kwa ajili ya njia mbadala kusaidia maisha ya Tanzania. Kwa mfano, tungeweza kujenga shule mpya 12,480 zenye uwezo wa kila mmoja kuchukua wanafunzi 500. Au tungeweza kununua vifaa, vitanda na vifaa vya hospitali kwa hospitali za rufaa, mikoa au wilaya. Aidha, kiasi hicho kingeweza kugharamia ajira za walimu 130,000. Tungeweza kuajiri walimu 130,000 kwa mwaka mmoja, au kuimarisha huduma za maji safi kwa zaidi ya kaya milioni 5 hapa nchini. Hii inaonyesha jinsi gani rasilimali hizi zilivyokuwa muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Fedha hizi zingetosha kujenga shule, hospitali na barabara zinazohitajika sana na wananchi wetu. Tunapoteza rasilimali ambazo zingeboresha maisha ya Watanzania. ACT Wazalendo tulitoa njia ya kudhibiti mianya ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kutaka kuwachukulia hatua wote wahusika kwenye ubadhirifu, lakini hakuna aliyechukuliwa hatua, badala yake wanaendelea kudunda mtaani. Vile vile fedha za mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu tulitaka ziunganishwe katika mfumo wa hifadhi ya jamii. Sababu mnakumbuka CAG alionyesha kwamba zaidi ya mabilioni ya shilingi yanayowekwa kwenye fungu hili la fedha ambazo wangekopeshwa wanawake na vijana zimekuwa ni fedha zinazofujwa, zinapelekwa kwenye makundi, vikundi hewa na badala yake havirudi. Yani fedha zinakopeshwa vikundi hewa na hiyo vikundi hewa havirudishi hizo fedha, na kila mwaka hizo fedha zinaendelea kutoka. Hali ngumu ya maisha kwa Watanzania. Mwaka 2024 haujatoa nafuu ya ugumu wa maisha. Kundi la vijana limeendelea kukosa ajira na shughuli za kujiingizia kipato. Bado tatizo la ajira limekuwa bomu linalosubiri kulipuka. Katika hatua, hotuba ya Waziri Mkuu mwaka 2024 haikuonesha wala kutoa dira ya serikali kuweka kipaumbele kushughulikia janga la ajira. Na bahati mbaya sana, hata ukisoma mapendekezo ya hii dira ya taifa. Dira ya taifa inaonesha mpaka mwaka 2050 serikali inataka iwe na uwezo wa kuajiri 50% tu ya vijana ambao wanataka kuajiriwa. Yaani ukisoma mwelekeo wa dira unataka angalau katika kila vijana wawili ambao wanatakiwa kuajiriwa mmoja ndio awe ameajiriwa. Kwa hiyo maana yake tutapunguza, tunajipa miaka 50 ya kupunguza 50% tu. Na hii ni kielelezo kwamba tumechoka au serikali imechoka kabisa kufikiri na kuona namna gani katika taifa ambalo halijaendelea kama la kwetu, ambapo maeneo mengi yanahitaji kufanyiwa kazi, inashindwa kuleta ubunifu utakaozalisha ajira nyingi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Serikali haijaweka mkazo kabisa kwenye eneo hili. Aidha, tunaona sekta zinazopaswa kupewa kipaumbele ili ziweze kuajiri vijana wengi zinatelekezwa. Tatizo la ajira halionekani kushughulishwa kabisa na serikali ya CCM. Jambo jingine linaloonyesha hali ngumu ya maisha ni gharama za matibabu pamoja na kukosekana kwa mfumo rasmi wa kuwawezesha wananchi hapa nchini. Kote imekuwa ni maarufu sasa kuwepo mikopo umiza, mikopo ambayo mikopo ya kausha damu na namna mbaya kabisa ya kuweza kusaidia wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Takwimu za BOT zinaonyesha kwa mwaka uliopita 2024 30% ya Watanzania ambao walikopa walishindwa kurudisha mikopo, na matokeo yake wampoteza mali zao, wampoteza nyumba, wampoteza thamani zao za ndani na maeneo mengine, kwa sababu hii ni sekta ambayo haisimamiwi vizuri. CCM imeshindwa kuweka sera madhubuti za kuwawezesha wananchi kwenye maeneo haya muhimu sana kwenye sekta ya uchumi. Hali ya kisiasa. Mapambano ya kudai mageuzi yanahitaji umoja. Matukio ya kuuawa, kupotea na kutekwa kwa wananchi. Mwaka 2024 umeshuhudia ongezeko la vitendo vya utekaji, kupoteza watu na hata mauaji ya wananchi wasio na hatia. Visa na takwimu za matukio zaidi ya 150 ya aina hii yamerekodiwa, huku wengi wa wahanga wakiwa ni wanaharakati na wananchi waliokuwa wakidai haki zao. Vitendo vya utekaji, kupotea na mauaji ya raia nchini ambavyo havina majibu hadi leo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kukabiliana na hoja dhidi yake, na hoja dhidi yake imerejea kwenye kuzuia au hoja dhidi yake imekuwa imeshindwa kupata majawabu.
Wameshindwa kabisa kuzuia matendo ya utekaji, wameshindwa kujitenga na matendo ya utekaji kwa sababu serikali ya CCM yenyewe haiyapi uzito. Tulimsikia Rais Samia akieleza kwamba hata watu wakiwa wameuawa katika tukio baya kabisa alipouawa ndugu Ali Kibao, akazungumza na waandishi au alizungumza wakati ule akirespondi juu ya jambo hili, na akasema lugha ambayo kwa kweli haikuwa lugha nzuri ya kiuongozi, lugha ambayo haikuwa inatoa faraja kwa waliotekwa au waliopoteza ndugu zao na kuleta hofu kwa wanaoteka, ikionyesha kwamba matukio haya ya utekaji na mauaji yapo duniani kote, na kwa hiyo Tanzania na yenyewe yakiwepo si jambo la kushangaza. Na tumeona mpaka leo tangu matukio mengi hayajachukuliwa hatua yoyote. Watuhumiwa wakubwa wa vitendo hivyo ni vyombo vya ulinzi na usalama, hasa idara ya usalama wa taifa. Matamanio ya idara ya usalama wa taifa yalihalalishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kupitisha sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 ambayo inaruhusu idara ya usalama wa taifa kukamata raia. Nilipata kusema huko nyuma wakati nazungumzia jambo hili kwamba muswada uliopitishwa na Bunge na kuruhusu idara ya usalama wa taifa kukamata raia kwa lengo la ama kuwahoji au kuwatesa ni sheria ya utekaji kwa maana ya Kidnapping Act. Sote tunafahamu na nilieleza kwamba jambo hili limeleta athari kubwa katika taifa letu. Kwanza, umegeuza usalama wa raia na mali zao kuwa ni jambo lisilokuwa na dhamana ya jeshi la polisi, lakini ambalo limepewa dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa hivi jeshi la polisi limefungwa mikono. Limefungwa mikono. Sasa raia anaweza kukamatwa na polisi wasijue amepelekwa wapi, au hata wakijua wasiwe na uwezo wa kutoa taarifa kwa ndugu wa mwathirika wa tukio hilo. Na hii ndio hali tuliokuwa nayo hapa nchini. Sote tunajua kwamba idara ya usalama wa taifa inafanya kazi kwa kificho, askari wake hawafahamiki, na kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa hata kudisclose kwamba fulani ni askari wa usalama wa taifa ni kosa kisheria. Sasa unaruhusuje mtu huyo ambaye hatakiwi kujulikana aende akakamate raia? Mtu ambaye hana sare, mtu ambaye hana vituo vya kuhifadhia wahalifu ambapo ndugu yako akikamatwa unaweza kwenda kumuona. Na mnafahamu hata ripoti ya Tume ya Haki Jinai ya Jaji Othman Chande ambayo iliundwa na rais ilireveal kwamba moja kati ya mambo yanayopelekea matukio haya ya utekaji ni uwepo wa maabusu bubu nyingi hapa nchini. Maabusu ambazo polisi hawazijui, ni maeneo ambapo Watanzania wanakamatwa, wanakwenda kuteswa au wanakwenda kuuawa na taarifa zao zinakuwa hazipatikani tena. Hili ni jambo ambalo linaikabili nchi yetu, na tumetoa wito kwamba katika nchi yoyote iliyostaarabika jambo hili haliwezi kuwa ni sehemu ya mfumo wa sheria katika siku za maisha ya kawaida ya raia wake. Angalau ingekuwa tupo katika kipindi cha vita au nchi yetu ina matatizo makubwa ya kiusalama ambayo unalazimika kuchukua hatua hizo, lakini kufanya maisha haya ya watu kuwa wanakamatwa na askari ambao hawana sare ni kuruhusu matukio ya utekaji, jambo ambalo limeleta madhara makubwa. Lakini bahati mbaya sana haionekani kama CCM wanastushwa na jambo hili. Sasa hivi orodha ya watu waliopotezwa, waliotekwa na kurudi, waliotekwa na hawajulikani walipo hadi leo, na waliotekwa na kukutwa wameuawa inazidi kuwa ndefu. Baadhi ya matukio yaliyopata kuvuma zaidi ni kama yafuatayo. Tukio la William Herman ambaye alitekwa tarehe 1 Januari mwaka 2024 na askari polisi anayefahamika kwa jina la Sergeant Mageni Musoba aka Majani wa kituo cha polisi Nyakato, ambapo huyu William kwao ni mkazi wa Handeni. Lakini pia tukio jingine ni la David Gaspar Lema ambaye alipotea akiwa njiani kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam tangu tarehe 6 Aprili 2024 na mpaka sasa hajulikani haliko. Lakini tukio jingine ni la Yonzo Shimbi Dutu ambaye alikamatwa tarehe 2 Machi 2024 na askari polisi wa kituo cha Kwimba Mwanza akiwa na wenzake maeneo ya Bushini Kishapu mkoani Shinyanga. Wenzake waliachiwa ila yeye hajapatikana mpaka leo. Lakini tukio jingine ni la Lilenga Isaya Lilenga ambaye alitekwa tarehe 11 Mei mwaka 2024 maeneo ya Kibirizi mkoani Kigoma na watu wanaodaiwa ni polisi kisha kutokomea naye kusikojulikana. Tukio jingine ni la Simon Nairiam Oroskiria ambaye alitekwa tarehe 26 Julai mwaka 2024 huko mkoani Katavi.
Tukio jingine ni la Edgar Mwakalabela aka Sativa ambaye alitekwa tarehe 23 Juni 2024 Dar es Salaam na baadaye kutupwa katika pori la hifadhi ya taifa Katavi. Tukio jingine ni la Abdul Nondo ambaye alitekwa tarehe 1 Disemba 2024. Alitekwa na waliodaiwa kuwa ni askari polisi eneo la Mbezi, kituo cha mabasi mkoani Dar es Salaam. Na Nondo pamoja na kwamba alipatikana na pamoja na kwamba kulikuwa na ushahidi wa kwamba gari iliyomkamata ilikutwa kwenye kituo cha polisi, lakini mpaka leo hakuna hatua zozote za maana ambazo zimechukuliwa na wala kuelezwa kwamba hatua gani zinachukuliwa dhidi ya wale ambao walimteka Nondo. Lakini liko tukio la Ali Mohamed Kibao ambaye alitekwa eneo la Tegeta Dar es Salaam tarehe 6 Septemba 2024 na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi na baadaye kuuawa na kutupwa eneo la Mbweni. Lakini tuna tukio la Deusdedith Soka, Frank Mbise na Jacob Mlai ambao hawa walitekwa na wanaodaiwa kuwa ni polisi tarehe 16 Agosti 2024 na mkoani Dar es Salaam na kutokomea kusikojulikana. Lakini pia liko tukio la Shadrack Chaula aliyetekwa na wanaodaiwa kuwa ni polisi Agosti 2, 2024 mkoani Mbeya na bado hajapatikana mpaka leo. Licha ya matukio yote haya wazi kabisa, jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya kina kuhusu matukio haya licha ya rais kutoa maelekezo ya kuchunguzwa. Kimya hiki kinatupa jibu moja tu. Kati ya haya, huenda jeshi la polisi linamdharau Rais Samia au rais ameuhadaa umma. ACT Wazalendo mara kwa mara tumekuwa tukitoa wito wa uchunguzi wa kina na taarifa ziwekwe hadharani. Pia tumetaka mkuu wa jeshi la polisi IGP na waziri wa mambo ya ndani ambao ndio wana wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao wajiuzuru au waondolewe katika nafasi zao. Lakini serikali imetia pamba masikioni kiasi cha kuacha mashaka kwa umma kuwa wanahusika na kulinda matukio haya. Nyie mnafahamu kwa kawaida huko nyuma polisi ilikuwa ukitokea matukio ya ujambazi, tuna matukio hapa mengi tumekuwa tukikutana nayo, na polisi walikuwa na lugha kali unawakuta mtaani wakizungumza. Lakini leo ukimsikia kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam akizungumza kuhusiana na matukio ya utekaji na mauaji, hauhisi kwamba hata kama mtekaji ni dhaifu kiasi gani anatetemeka. Unamuona akibeza hoja za watu wanaotaka polisi wachukue hatua, na mara nyingine hata kujaribu kusema kwamba watu wanajiteka wao wenyewe. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakizunguka maisha ya Watanzania mwaka 2024. Lakini jambo jingine kubwa lililotokea mwaka 2024 ni uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2024 ni mwaka wa kupima dhamira ya kisiasa ya Rais Samia Suluhu Hassan inapokuja swala la uchaguzi. Tulitaka kuona ukweli wa kauli ya 4R kwa maana ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga taifa jipya katika kuimarisha demokrasia au kuendelea kubomoa demokrasia. Chama chetu kilijiandaa kikamilifu kushiriki na kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. Lakini CCM wamerejea tena hila, hujuma na mbinu zile zile za mwaka 2019. Hawakutaka uchaguzi. Hii imetuonesha kuwa CCM hawako tayari kushindana. Na tumeeleza wazi kuwa safari hii tulishindana na vyombo vya dola kwa maana ya polisi na idara ya usalama wa taifa. Kuporwa kwa uchaguzi wa 2024 kumetupa taswira halisi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ni mwiba mkali sana na ni mtu asiyeaminika na mtu asiyesema kweli. Tumeshafungua kesi zaidi ya 51 mahakamani katika maeneo mbalimbali nchini kupinga hujuma tulizofanyiwa na wasimamizi wa uchaguzi. Hii ni hatua ya mwanzo tu ya kuanza nayo. Na hivyo tutatumia mbinu zingine kumkabili Rais Samia kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kwani bila kufanya hivyo au kwa kudhani kwamba kuna maridhiano au maneno ya 4R, tutaingia kwenye hadaa yake na kucheza mchezo wake mchafu ambao unaweza kuliharibu tena au kuiharibu tena nchi yetu. Hatutahadaika tena, tutasimama imara tunapokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. ACT Wazalendo tunatoa wito kwa vyama makini vya upinzani tukae pamoja na kujadiliana namna bora ya kuikabili CCM. Tunahitaji umoja na mshikamano thabiti wa kuwahakikishia Watanzania kuwa tuko tayari kuwapa matumaini. Na kwenye hili nieleze kwa uwazi kuwa hali iliyopo nchini inatishia sana mustakabali wa taifa letu. Leo unakwenda kuua watu. Juzi kulikuwa na uchaguzi mdogo Tambani. Pale Tambani Kuna kitongoji ambapo wagombea wetu wa ACT-Wazalendo waliondolewa, wananchi wakahamasishana wapige kura ya hapana, kura ya hapana ikashinda. Juzi uchaguzi ukatangazwa kurudiwa. Sasa wale wananchi kwa sababu wenyewe walishinda kwenye kura ya hapana, wakaamini wataweza kusimamia, pamoja na kwamba tukasema kwa kuwa wananchi wanataka waende, kilichowakuta nadhani watakuwa wanaelewa kwamba kile kinachoendelea ni nini. Kumepelekwa pale kitongoji, polisi wamekwenda zaidi ya gari 8, wamepiga risasi za moto, wamepiga mabomu. Mtendaji wa kijiji amekwenda na furushi la kura, amekwenda maana ilikuwa haliingii kwenye ule mdomo wa kuingizia kura, ikabidi afungue lile boksi lote aamue kuingia. Wananchi walipomuona wakavamia kile kituo, polisi ikabidi wavunje mlango kumuokoa. Na ni kitongoji, uchaguzi wa kitongoji. Kwa ni wazi kwamba CCM imesalimu amri. Najua kwamba itakina wa Tanzania na imeacha jukumu la kuweka viongozi kwa jeshi letu la usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na hii ni mbaya sana kwa sababu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wawakilishi kwa ujumla ndio wasimamizi wa watendaji. Sasa leo unakwenda kijijini unamweka mwenyekiti kwa kutumia mitutu ya bunduki. Unamweka mwenyekiti kwa kumpa mwalimu au mratibu wa elimu au mtendaji wa kata kura feki akaweke. Kesho akishakuwa mwenyekiti wa kijiji, huyu ndo anageuka bosi wa kumsimamia yule aliyomuibia kura. Yaani fedha za serikali zinapofika kwa ajili ya miradi, maana yake huyu ndo anatakiwa awe ndio jicho la wananchi kuona kwamba fedha zile zinatumika kwa mujibu wa malengo. Matokeo yake ni nini? Vijiji vyote hali ya ufisadi itakuwa mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua we mwenyekiti wa kijiji, we mwenyekiti wa mtaa uko hapo kwa sababu uliiba kura na yeye ndo aloziiba zile kura. Halafu eti wewe ukageuka kwamba ndio askari wa kumdhibiti yeye asiibe, wakati wewe mwenyewe ni matokeo ya wizi. Kwa maana yake sasa corruption inakwenda kuwa institutionalized katika nchi yetu, kuanzia level ya kijiji, level ya mtaa mpaka serikali kuu. Leo utakuwa na diwani ataibiwa kura, utakuwa na mbunge ataibiwa kura na mkurugenzi. Mkurugenzi ndio custodian wa fedha zote za miradi ambayo serikali inapeleka kwenye halmashauri. Wasimamizi ni madiwani pamoja na mbunge. Mbunge na diwani wameibiwa kura, yani mkurugenzi ameiba kura ili kuwafanya wao wawe madiwani, kuwafanya wao wawe wabunge. Wanawezaje kumsimamia? Kwa hiyo matokeo yake swala hili la nchi yetu inakwenda kuingia kwenye kipindi kigumu sana, na leo tuna tatizo kubwa la ajira, lakini baada ya muda tutashuhudia kwamba nchi haiwezi tena kujiendesha. Tutakuwa na failed state, na kwa hiyo tunao wajibu na tumeendelea kutoa wito kwamba tuna uhitaji wa sasa vyama vya upinzani kukaa pamoja na kuchukua hatua madhubuti kuunganisha nguvu za wananchi na kukabili hujuma kubwa inayofanywa na walafi wa madaraka, watu ambao wamejihalalishia wizi wa mali ya umma na sasa wanalazimika kutumia majeshi yetu ili kuwafanya wabaki madarakani, wayatumie madaraka kwa maslahi yao binafsi. Eneo jingine ni la kimataifa. Ndugu zangu, nchi yetu ilikuwa kinara kwenye kupigania haki na kupigania ukombozi wa mataifa mengine ya Afrika. ACT Wazalendo kama chama kinachotaka kuchukua dhamana ya kuongoza nchi hii iliangazia pia mwenendo wa mambo mwaka 2024 katika mataifa mengine, hasa yale ambayo yana uhusiano wa karibu sana kwa maana geopolitics na nchi yetu. Na hapa tutazungumzia kwa uchache hali ya kisiasa nchini Msumbiji ambayo si shwari, hasa baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 15, 2024 ambayo yalikataliwa na upinzani huku yakishutumiwa kwa udanganyifu. Hali hii inatia wasiwasi mkubwa kutokana na vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia waliopoteza maisha katika maandamano dhidi ya matokeo haya, pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa ikiwa ni pamoja na mkuu wa shirika la upelelezi la taifa. Kama majirani tunashirikiana tangu historia ya mapambano ya ukombozi wa Tanzania na Msumbiji. Ni jambo lisilokubalika na dhambi kubwa kwa kutochukua hatua, wakati Msumbiji, taifa ambalo linapakana nasi kwa mpaka wa kilomita 850, ule mpaka ambao unatenganisha sisi na Msumbiji ni uwanda wa kilomita 850 tunapakana nao. Kwa kile kinachotokea Msumbiji kina athari ya moja kwa moja katika nchi yetu. Hali ya kutokuwepo kwa utulivu nchini Msumbiji inaathiri moja kwa moja Tanzania, hasa katika mikoa ya kusini ambayo tayari imeathiriwa na ugaidi kutoka jimbo la Cabo Delgado huko Msumbiji. Machafuko zaidi yanaweza kusababisha kuongezeka kwa wakimbizi na hatari ya usalama kwa jamii za Mtwara, Lindi na Ruvuma. Tulitoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha usalama wa mipaka kwa kuzuia kuenea kwa vurugu na biashara haramu ya silaha na kuweka usalama wa mikoa ya kusini ya Tanzania. Aidha, tulitoa rai kuhakikisha raia wa Tanzania wanaoishi katika miji mikuu na miji mingine ya Msumbiji wawe wanalindwa. Tunaendelea kuihimiza serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kuongoza mazungumzo ya kina na ya wazi kwa kushirikisha wadau wote wa Msumbiji na kuhamasisha chama cha Frelimo kushiriki kwa lengo la kujenga. Lakini mwisho, tunaitaka pia Tanzania ijifunze kutoka kile kinachotokea kule Msumbiji. Frelimo kama ilivyo CCM ya Tanzania imeongoza kwa muda mrefu Msumbiji. Inajaribu kujiaminisha kwamba wenyewe ndio wana haki ya kuongoza serikali ya Msumbiji kuliko watu wengine bila kujali matendo yao kwa wananchi wa Msumbiji. Leo Msumbiji haikaliki. Inarudi leo viongozi wake wanakimbia. Mkurugenzi wa shirika la upelelezi Msumbiji ameuawa. Kuna unstable. Na Tanzania imekumbwa na matukio haya, Watanzania wameshuhudia haya Msumbiji, Watanzania wameshuhudia haya Kenya. Ni muhimu sana kwa taifa letu kushiriki kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwa jirani zetu ili kujilinda, lakini pili kujifunza kwamba hali inapokwenda hivi kwa kuminya demokrasia, maana yake ni kwamba Watanzania hawatakuwa wajinga. Iwe wao walishiriki kwenye ukombozi wa mataifa haya. Watu wa kusini walishiriki ukombozi wa kupigania Msumbiji kwa miaka 15 baada ya taifa letu kuwa huru, wakitraini askari wa Frelimo kwenda kupigana na Mreno kule Msumbiji. Leo ni kujidanganya kusema kwamba Watanzania watashuhudia raia wenzao wa Msumbiji wakipigania haki zao, lakini raia wa Tanzania watageuka kuwa ni mbuzi wa kafara, wakishuhudia ndugu zao wanauawa, wakishuhudia haki zao za kuchagua viongozi zinaporwa na wasiwe na chochote cha kufanya. Ni wakati wa kujifunza na kujua kwamba mwelekeo wa raia wote Afrika umeona kwamba vyama hivi ambavyo vilipigania uhuru vimefika mahala vimeloa damu na vimelewa na dhana ya madaraka na mamlaka kuwa ni yale mamlaka sawa sawa na wakoloni ambao wao walichukua serikali kutoka kwao. Watanzania na nchi wengi wa Afrika wanataka kuona mabadiliko, na mabadiliko haya yasipopatikana kwa njia ya kidemokrasia yenye utulivu, yatakuja kupatikana kwa njia ya demokrasia yenye fujo, na hatutaki tufike huko. Baraza Kivuli, mwelekeo wa Baraza Kivuli mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na urais. ACT Wazalendo imedhamiria kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, sio taifa la wachache wanaofaidi keki ya taifa, gharama za wananchi wa kawaida. Sio taifa la watu wachache tu ndio wenye hakika ya matibabu, pensheni na vinua mgongo. Sio taifa la watu wachache ndio wenye haki ya kuishi kwa furaha. Sio taifa la viongozi ndio wanaoneemeka. Baraza Kivuli la Mawaziri ninaloliongoza litaenda kuhakikisha Watanzania wanachagua mabadiliko ya kweli, mabadiliko yatakayowatoa kwenye unyonge, uonevu na dhulma, na kuwafanya Watanzania wajue kwamba wajibu wa kuishi huru kwenye taifa hili ni wajibu wao, na kuwa kila Mtanzania kwenye nchi hii anafurahia kuwa Mtanzania kwa sifa ya kwanza ya kuwa raia, na hakuna raia daraja la pili. Raia wote wana haki zinazostahiki. Wale ambao wanajidhani kwamba wao ni bora kuliko wengine, itakuwa ni wajibu wa Watanzania kuwaelimisha kwamba hili ni taifa letu, wazee wetu walitumia muda wao, mali zao, na pale ilipobidi hata damu zao kuhakikisha kwamba tunakuwa huru na tunakuwa na taifa ambalo tunajivunia nani ni kiongozi wetu, mchakato wetu wa maendeleo unakwendaje, na hatua tuliofikia kama taifa, ili kila Mtanzania afurahie kuwa ni sehemu ya taifa hili. Mwaka huu kwetu sisi ACT Wazalendo kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri ni mwaka wa mosi kupigania mageuzi ya kidemokrasia kwa kuhakikisha tunakuwa na tume huru ya uchaguzi na mifumo bora ya sheria kwa kupinga sheria kandamizi na za kinyonyaji juu ya haki za watu. Lakini pili, huu ni mwaka wa kuweka mazingira ya kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote kwa kupigania haki za ardhi kwa wananchi wote, kupigania huduma za matibabu kwa wote, Kwa kuendelea na madai ya hifadhi ya jamii kwa wote. Lakini tatu, kupigania haki za wafanyabiashara ndogo ndogo na kuhakikisha bei nzuri za mazao kwa wakulima. Tanzania yetu ina uwezo wa kufanikisha mambo makubwa. Tukiungana kama taifa, tunaweza kushinda changamoto hizi na kuleta mabadiliko tunayoyahitaji. ACT Wazalendo ni sauti ya matumaini na mabadiliko ya kweli. Huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa pamoja, kuungana, kupigania haki na uwajibikaji. Sote kwa pamoja tuwajibike kushinikiza mabadiliko, kwa sababu mustakabali wa taifa letu uko mikononi mwetu. Kuwa sehemu ya mapambano haya, simama na ACT Wazalendo ili Tanzania yetu iwe mahali bora kwa kila mmoja wetu. Ni wakati wa kusimama pamoja, kupigania haki zetu na kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Naomba mshirikiane nasi, tumaini bado lipo na mabadiliko yanawezekana. Asanteni sana.
Kwa sababu ya muda nachukua maswali mawili tu kama yatakuwepo, mawili tu. Karibuni. Nakaribisha maswali mawili kama yapo. Kama hayapo ni mruhusu kiongozi aondoke.